Kuwa pale Dodoma
Kufuatilia mwanzo mwisho wa manane.
mpaka usiku.
Hivi ni sawa kusema kama usiku wa manane.
Wanasema usiku wa maanani.
Usiku wa manane.
Manani, manane wanasema, sio wanasema maanani.
So manane ni
Manane, watajua wenyewe.
watu walikuwa wanasubiria.
Sasa bana, issue ni kwamba majira ya saa 10 waandishi wakapewa ripoti kwamba nyie usiku
Saa 10 usiku au hiyo sasa saa 10 alfajiri hiyo.
alfajiri basi ita hivyo, wakapewa taarifa cha kufanya bana, njoni saa 4.
Kwa watu wameanza saa, ngoja kwanza, watu wameanza saa 11 jioni. Dodoma hapo wanasubiria majina.
Sasa kuna jioni ndio.
Wanasubiri majina. Ilianza 11 jioni.
11,
Ndio.
Kwa sababu nachokumbuka jamaa yangu hapa alikuwa ananiambia bwana mimi siondoki hapa.
Saa 12, saa 1.
Ikaja wakaambiwa saa 3 usiku.
saa 3 mara saa 5
Saa 5 mwisho wa siku imefika usiku wanaambiwaje?
Wafika usiku wenyewe
Wa manane.
wakiwa wamekaa pale wakapewa hilo tangazo by saa 10 hivi, jamani njooni saa 4. Kwa hiyo wananikumbusha mbali, mimi mwenyewe nishai kukesha mkutano wa Chadema pale Mlimani City tukisubiria
Ndio. Nakumbuka ile ya juzi ile. Kila nikikupigia Samson vipi?
na hapa ndo pale unapoweza kujikuta unapata ile message inayosema
Aha.
wewe endelea kukaa huko na hao wanawake zako. Sasa jamani, mimi niko kazini. Kwa jamani, wake wa waandishi wa habari wa Dodoma,
Mtawasamehe.
wapenzi zenu wako pale, na kuna baridi kali sana Dodoma sasa hivi.
Of course, yes, nilikuwepo kule majuzi kati I say. Paka sherehe kwaje?
Unajua baridi ya Dodoma kuna hali za hewa mbili, zote hazina unafiki. Kama baridi ni baridi kweli kweli, kama ni joto baba, utapigwa na joto linachoma hadi mahindi.
Kija joto. Joto.
Na kama ni vumbi bro, unaoga vumbi kwenye kope hadi kwenye lips. Kwa hiyo Dodoma kukija na hali ya hewa fulani. Sasa wale ambao tunatunziana siri, mimi Dodoma asubuhi huwa sifanyi masuala ya kuoga.
au kama Singida au Njombe huko.
Hasa ukienda Arusha wewe.
Huko Njombe ndo usithubutu.
Jamaa vipi hivi?
Njombe hatari
Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu wa Njombe alikuwa anyway, kwa hiyo bana, siasa inaweza ikapelekea baadhi ya mahusiano ya watu kuvunjika. Kwa hiyo jamani, tuwe makini.
Sawa.
Ndio alichokuwa anamaanisha Samson Charles, kwa sababu anasema unaweza kukutana na message kaa huko huko kwa kumbe wewe unafuatilia saa 8 za usiku majina ya wagombea wameona wakina nani wamepita huko, watiania wakina nani wamenani. Kwa mzigo bana huo saa 4 leo tutajua nani anapita nani anaondoka. Makala aliyesubiriwa kwa hamu anasubiriwa tena leo.
Sawa bwana. Sasa tuelekee kwingineko tu. Bwana, uvutaji shisha washtua sheria sasa kufumuliwa, ambapo tume ya kurekebisha sheria Tanzania LRCT inaanza mapitio ya sheria zinazohusiana na matumizi ya tumbaku na shisha, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuimarisha ulinzi wa afya ya umma na kudhibiti mmomonyoko wa maadili hasa kwa vijana. Bwana, kimsingi kuna nani?
Kuna janga fulani hivi liko hapo sema.
la shisha.
Unajua ukienda kwenye maklabu haya sasa hivi, kwenye mababa haya, yani usishangae kukuta kundi kubwa sana la vijana wako bize na hiyo afu anatoa moshi juu hivi, yani imekuwa fashion.
Imekuwa kama fashion sasa.
Alafu mbaya zaidi kuna wengine vijana wadogo sana. Na tukisema vijana wadogo haimaanishi labda wako chini ya 18, lakini ni wale ambao unaona kabisa yani vipi yani angalia hivi unampima unaona kwaje. Lakini imekuwa fashion. Kwa hiyo jamaa wanasema ni wimbi jipya au
Bwana, ni wimbi sio jipya, ni wimbi ambao unaendelea kutisha. Mimi nakumbuka miaka kama 10 hivi, kama 15 nyuma, kulikuwa kuna matumizi ya vitu ambavyo vinaonekana ni kawaida hapa nchini. Kwa mfano, unazungumzia pombe za viroba,
Ndio. Ndio.
unazungumzia vile vile vitu kama kuberi. Serikali baadaye ikaja kuona oho, nyie watu nyie, mambo sio.
Bwana, inabidi mchungu kuwe na udhibiti fulani hivi kwa haya makundi ambayo wakati mwingine yanaonekana kama kuwa ndivyo sivyo, hasa kwenye utumiaji ulokithiri.
Yeah, kabisa kabisa, kwa sababu ukitazama vijana wengi wamekuwa wakivutiwa katika hizo tabia ambazo kwa kweli zimekuwa zikiharibu sasamu, zikiharibu utamaduni, zikiharibu mwenendo, hata zikiharibu maadili ya vijana. Kwa hiyo Udhibiti kwenye maeneo hayo ni kitu cha msingi zaidi. Sasa mwisho wa siku sasa hali za vijana, tabia zao ziweze kuwa tabia njema kwenye taifa letu.
Namna hiyo. Mambo akiwa hivyo basi kuhusiana na masuala ya hivi katika masuala ya ulevi ulibahatika kutumia nini?
Sija kutumia chochote.
Unajua bwana, wadada bwana, mimi nashangaa jambo moja. Wadada bwana wana tabia moja, yani wanakwambia ukiona mwanaume hatumii pombe, havuti sigara, wala bangi wala dawa zote za kulevya, ujue ana starehe moja mbaya sana huyo mwanaume, kwa mujibu wa wadada. Sio kwa mujibu wangu. Sasa mimi sijui anachotaka ni nini wadada. Kwa hiyo bwana, mtu kama yeye watu wanakuhofia sana.
Mimi sija kutumia chochote.
Ila inasemekana kila mwanadamu ana kilevi chake.
Na kilevi chake.
Kwa hiyo una kilevi chako?
Mimi kilevi na maisha starehe.
Kilevi, yani kitu chochote kinachokulevya, yani chochote kile.
Mimi labda kuna misosi ba.
Kwa mwili upi basi?
Sam, mimi kuna misosi.
Jamani, mkitaka kumwona Godfrey Mchungu hebu ingia pale YouTube channel ya EastAfricaRadio sasa hivi. Alafu muone huyo mtu anayesema misosi.
Wino nzito.
Bwana, kulikoni Mbeya, ajali kila kukicha. Wino mzito uko katika gazeti la Nipashe. Mbeya kunani pale? Sawa eh? Bwana, kuna ajali nyingine imetokea na mbona sioni hapa? Mbona sioni? Mlisema ukurasa wa 5. Ukurasa wa 5 si hapa Nipashe. Oho. Iko ukurasa ngapi? Ye. Mheshimiwa Mhariri, kuna muru amekosea hapa. Sawa, tutakuja kuicheki huko mbele tukiipata. Lakini bwana, kiini cha fichuka siri za serikali kuvujishwa ni kushuka kwa maadili na utumishi ni miongoni mwa watumishi wa umma nchini. Kumetajwa kama nini bwana? Kumetajwa kama chanzo kikuu cha kuvujisha nyaraka za serikali. Mmekaa mmejadili mambo ya kiserikali hivi. Unajua waziri kwa mfano wao wanawapa sintatoa siri. Hivi zile siri takiwa zijulikane?
Acha kujulikana.
Unakuta zinahusu nini zisijulikane? No.
Ni siri za serikali.
Okay.
Ni siri sasa ukiniuliza zinahusu nini?
Mimi nilikuwa sijui, unajua mimi
Kuna viapo katika masuala mazima ya utumishi wa umma una
najionaga kama mlipa kodi.
hapa.
Okay. Unajua sisi walipa kodi tunasemaga kama kila kitu tujulishwe. Kumbe kuna vitu tutakiwa kujua.
Unajua kimkakati watu hawataki kujua vitu vingi sana. Hii kimkakati sasa. Yaani watu duniani kote yani.
Okay.
Yaani watu hawataki kujua vitu vingi sana, wanatakiwa wajue kawaida tu. Wakijua sana na inakuwa sio vizuri sana, na wasipojua sana vile vile inakuwa sio vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana zinaitwa mambo ya kimkakati katika vyanzo vikuu. Yes.
Okay. Kwa kuna mambo yatakiwa tujue, mengine tusijue. Mimi tu nimekuuliza.
Kwamba
Kuna vitu yatakiwa tujue, vingine tusijue. Waseme, unajua watu, kuna watu wanakuwaga na hamna zile siri zile, mimi ndio yeah. Ila haina shida, haina shida. Ndio hivyo. Watu jamani, msivujishe ambayo hatakiwi kujua. Sio vizuri. Sio vizuri. Sasa bwana, mwanakijiji alivyobambwa na nyama ya nyumbu na silaha. Jeshi la polisi katika mkoa wa Ruvuma linamshikilia mkazi wa kijiji cha Likuyasekamaganga. Oya jamani, mnaotunga majina ya vijiji mbona mnaweka marefu mno? Tafuteni jina fulani hivi. Lina maana yake itakuwa. Sasa huyu mwananchi yuko katika wilaya Namtumbo.
Ana tuhuma za kukutwa na nyara za serikali na silaha. Mimi Mchukuba nishajiuliza swala moja hivi, hizi nyama za maliasili unadhani zienezwe vya kutosha ili wananchi wasije wakaonekana wakaona ni kitu fulani hivi cha ambacho ni kama cha adimu? Unajua, je, kuripotiwa mtu akutwa na kuku, hakutwa na nyama ya kuku ndani, watu wakutwa na nyama ya nyumbu. Ama bucha kavipi aenee sana afu bei iwe kawaida, au unasemaje?
Yes, nafikiri kuna kipindi zilikuwa zimeanzishwa hayo mabucha ya nyama. Lakini nafikiri watu wengi ambao wanaokamatwa ni watu ambao wamefanya upatikanaji wake hizo au wanyama wamewapata vipi, kwa sababu kuna vibali vya kuwinda, kuna vibali vya kuuza, kuna mabucha ambao wamepewa hivyo vibali. Sasa namna ambavyo wananchi wamepata au wamekutana nazo, nafikiri ndio imekuwa ikiibua mijadala mikubwa sana. Lakini kuwepo kwa mabucha ya nyama za porini of course imekuwa ni hoja nzuri. Na kwa mfano mtu anaweza kuambia wewe mara mwisho kula swala lini? Mara moja si tangu uzaliwe, mara mbili. Sijui kwa sababu mwisho wa siku sasa kama zingekuwa zinapatikana kila siku au kama kuna mabucha maalum, nafikiri sintofahamu hizo zifanyaje zingeondoka.
Zingeondoka.
Yes.
Wewe binafsi tufahamishane hapa. Wewe mara ya mwisho umekula, kwa sababu mimi hii njia ninayopita siku hizi ya Madale, kuna mtu pale naona amefungua bucha.
Na nyama za porini.
Ila sasa nimekuta kilo moja karibia 18,000. Yes.
Kilo moja.
Kasema jamani tutakula kweli hizi.
Hapo kweli. Kwa mwananchi wa kawaida hiyo ni ngumu.
Kwa sasa hizi zingeenezwa enezwa kidogo jamani ya mabucha. Na wanaofungua mabucha nadhani wangeweka katika maeneo ambayo ni kama stahiki kidogo. Maeneo yenye mabucha ya nyama za kawaida.
Nyama za kawaida.
Wananchi nao wachangamkie.
Kwa kama ukitaka nyama ya ng'ombe kuna nyama ya swala.
Au tunaweza mi labda nimehisi ni ulinzi wa rasilimali zetu za wanyama, lakini basi kuna zile season ambazo wanyama wanazidi sana na wanavunwa. Ama mabucha yawe yani mabucha yawe kawaida. Kuna kipindi nchi fulani nadhani Burkina Faso, katika kukabiliana na njaa serikali ilibidi iingie porini ichinje, ichukue nyama za wanyama pori na kupeleka kwenye mabucha.
Ichukue nini?
Njaa ilikuwa kali sana. Nadhani kwa Burkina Faso. Kuna nchi hapa katikati.
Watu wapate kitoweo.
Watu wapate kitoweo bwana, watu wasije wakafa. Kwa hiyo kidogo nadhani au mambo yatakiwa yawe hivyo. Kwa hiyo wewe mwenyewe mara mwisho kumbuki ulikula nini nyama ya pori?
Sikumbuki mzee. Sikumbuki kabisa kabisa.
Mimi nilinunua pale, kuna bucha nimeliona. Nikasema ngoja na mimi nisipitwe. Hapa nimebakisha kula nyati. Nyati nasikia tu nasikia sana.
Nani mtamu?
Unajua sisi katika masuala ya kula hizi nyama tunazidiwa na ndugu zetu wa Hadzabe.
Asa wale si wakiamka asubuhi na ingiza porini.
Yaani wewe dudukwe na chaaba wanakuzidi. Wewe unaona sijui wa shamba wanavaa nguo gani wanakufunika.
Ushamba ni mtazamo. Ushamba si kupendeza huko. Ni mtazamo.
Wino nzito.
Bwana, vikundi 440 vyatakiwa kukaa mkao wa kupokea mamilioni. Ni zaidi ya vikundi 440 kati ya vikundi 945 katika halmashauri ya jiji la Ilala mkoani Dar es Salaam vinatarajiwa kupokea mikopo ya 10% yenye thamani ya shilingi bilioni 18 ndani ya siku 7 baada ya kutimiza vigezo.
4%, 4%, 2% Sio? 4%, 4%, 2%.
4, 2. Unajua hii sera kama ingekuwa serious sana, yani ikikaziwa sana kama zinavyokaziwa vitu vingine. Juzi nilikuwa naona manispaa ya Kinondoni wanapitisha gari mtaani wakiwaambia wafanyabiashara wasikubali mifuko ya nini ya plastiki. Umeelewa? Hivi itakuwaje manispaa hiyo inakatiza inaambia vijana undeni vikundi, chukueni mikopo. Vijana mkiunda vikundi mnakopeshwa mpaka milioni 100. Unajua?
Hamasa.
Hamasa. Lakini tu mimi navona tu kwa sababu Sababu vijana wengi sana, ukitaka kujua uhitaji wa hii mikopo ni dhahiri, angalia tatizo la mikopo kausha damu lilivyo kubwa.
Nimekuelewa.
Maana yake ni kwamba watu wanahitaji nini?
Mikopo.
Vijana, wanawake na wenye ulemavu wanahitaji mikopo.
Walemavu. Kwa hiyo unamaanisha kwamba kwa mfano yale matangazo ambayo yanapita mtaani ambayo yakitangaza vitu vingine yaweze kuweka hamasa vile vile katika kuhakikisha kwamba matangazo ya mikopo. Halmashauri
Hizi pesa zipo.
kuna bilioni 150 kwa mfano au 200. Vijana jiunganeni mje kuchukua, zinawasubiri, zipo.
Alafu ndio maana
Lakini nafikiri kuna ili kuzipata kuna hatua.
hakuna anayekataa. Hakuna anayekataa hatua wala misamba. Sawa eh? Issue ni kwamba tutafutie namna ya kutupa hizo taarifa tujue. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja mchungu. Pia tuna ombwe labda la kutoamini labda vijana, wanawake na wenye ulemavu kwenye kufanya mambo makubwa. Kwa mfano, kama kuna kitu kinaitwa PPP, maana watu wanaotoa mikopo focus yao ni moja. Anzisheni kiwanda cha matofali, nunueni blender, msambaze juisi. Kwa nini usiombe vijana wanaomaliza chuo kikuu ni wengi tu, ndani kuna maiti na nini. Kwa nini usiombe wanunue gari moja ya mwendo kasi watie barabarani kusaidizana na si wameruhusu PPP? Gari moja mwendo kasi shilingi ngapi? Hatujaweka wazi.
Gharama yake kuitwa China.
Na tukisema labda tukadirie labda milioni 200, labda tukadirie. Labda mimi sijui, sija kuona nani yake. Kwa nini msiseme hivi, hebu tafuteni gari moja mwendo kasi, kwa sababu kuna crisis mitandaoni, tunaona kuna watu wanasema wateja wamekuwa wengi, biashara inayumbishwa kwa wingi wa wateja. Kwa nini tusiwe na mambo makubwa ya kuwanini vijana?
Kwa maana kwamba kuwa empower, kuwa empower.
Vitu vizito. Yaani wakae katika mnyororo wa thamani ambao wenye nguvu.
Na
Ukijaribu kuangalia maeneo ambayo vijana wanaambiwa, yaani mwanasiasa anasimama hivi, mimi nipo pamoja na mama mboga. Kule Kenya wanaita mama mboga. Wanaouza mboga hizo wanapita mitaani. Mchicha mchicha. Mimi nipo pamoja na mama ntilie. Nipo pamoja na boda boda. Yaani ukiangalia wanataka ubakie kwenye kipato cha kupata 8,000 kwa siku, 5,000. Umeelewa? Yaani katika kipindi ambacho wewe ukimpigia posho yake mbunge wa Uganda pale, mbunge wa Kenya, mbunge wa Tanzania, yaani huyo ukipigia posho yake yeye pesa unayoingiza wewe
Unajua umenifikirisha.
umeelewa?
Yes, unajua kuna moja ya principle ya maendeleo tunasema ni kuweka mambo ya msingi mahala pake. Sawa? Unaweka mambo ya msingi mahala pake.
Pake.
Sawa? Na hapo tunazungumzia sasa vipaumbele, priority kama taifa au kama jamii.
Ndio.
Sawa? Na ni kweli vile vile lazima kuwe na mkakati madhubuti wa kuwawezesha wananchi kiuchumi na kuhakikisha kwamba wananchi hao wanamiliki, yes.
Tena uchumi wa juu. Sio uchumi wa kati.
Yani wanamiliki nyenzo za uchumi katika nchi yao. Sasa unaweza vile vile ukafikiri kwa mfano zipi ni changamoto ambazo zinaweza zikavutia fursa kwa vijana, kwa sababu dhana nzima ya entrepreneurship, kwa maana kwamba ujasiriamali, ni kuhakikisha kwamba unatumia changamoto ambazo zinazunguka jamii yako kama ni fursa ya kuweza kuongezea kipato na kuweza kutatua matatizo katika jamii. Sasa tunaweza tukaona mkakati kwamba serikali ika invest kwa mfano katika maeneo mbalimbali katika tija za kimkakati ambazo zinahudumia kundi kubwa, alafu mwisho wa siku sasa wananchi wakawezeshwa, yani ukawafanyia empowerment katika hilo kundi na wao kumiliki katika huo uchumi wao. Na vile vile nimeona hata kuna dira, nimeona huo mkakati wa kujaribu sasa vijana wakija na mawazo yao bunifu, kwa maana kwamba zile startup, na kuweza kuwa empower, kuwaendeleza, kuwajengea uwezo. Lakini nafikiri kwamba hiyo inakuja vile vile Na hamasa. Yani vijana najua lazima wahamasishwe. Of course lazima vijana wawe na uwezo wa jicho la kuona fursa, lakini ili kundi kubwa la vijana lazima liweze kuhamasishwa kwa sababu kazi kubwa ya management yake ni nini? Maana ni kuplan, kudirect, kumanage na kucontrol. Mambo manne tu. Unapanga mkakati wa kuplan, unakisha una direct, unaongoza vijana, si ndio? Una control kwa mfano ule mtaji, yale mazingira, si ndio? Yes, kwa mwisho wa siku sasa hawa vijana watakuwa maeneo sahihi, wakati sahihi, na rasilimali zitakuwa maeneo sahihi. Sasa taarifa hiyo ndio kauli yangu ya kwanza. Kuweka mambo ya msingi mahala pake.
Sasa kwa mfano, kwa nini usikii kiongozi anazungumza vijana mkijiunda, kuna eneo lina usumbufu wa kivuko. Sawa? Kwamba kama mkijipanga. Kwa nini usikii kiongozi anasisitiza vijana labda miliki kivuko ama bucha kubwa labda ya nyama pori? Yani siongee kwa ubaya. Sasa hivi ukipita maeneo mchungu, ukipita maeneo fulani fulani hivi, utasikia hiki kituo cha mafuta hiki cha mwanasiasa fulani. Unaona hizi nyumba za kupanga hizi nzuri nzuri hizi. Hizi za dash dash dash. Yaani hauwezi ukapita eneo mchungu kirahisi rahisi tu ukaambiwa hizi apartment anamiliki John Lupokela. Umeelewa? Yaani jambo lolote kubwa hapa nchini lazima kuna mkono mwanasiasa. Kuna vituo vya mafuta ukipita watu wamevibrandi vya mwanasiasa fulani. Sawa? Kuna maeneo ukipita labda ndo awe mfanyabiashara mkubwa sana, na wafanyabiashara ni kama wamewa top 10 hivi. Utasikia hapa sio kama Mo hapa fulani. Lakini utasikia huku kwenye kampeni utasikia anasema nipo pamoja na bodaboda. Bodaboda anaingiza shilingi ngapi? Yaani bodaboda anawezaje akapandisha ule uchumi wa nchi? Sasa kwa nini tusiseme tutafute watu ambao tunakamua lita bilioni 3 za maziwa Tanzania? Tutafute watu wa kuweka kiwanda kikubwa cha maziwa Afrika Mashariki. Tuna ukosefu wa sasa hivi tuna ukosefu wa matumizi ya bahari yetu kwa sababu hatuna meli inaweza kwenda deep sea ikatuletea masamaki makubwa. Enzi hizo walitupa masamaki kutoka samaki wa Magufuli. Sawa. Yani vijana hatujawa lebo katika eneo kubwa.
Hapa kwamba mawazo.
Lakini tutasikia juzi kati nilisikia kiongozi mmoja anawasema wauza uduvi. Aliongea vizuri, aliongea baba, wewe unauza uduvi, uduvi utakupeleka wapi? Ulisikia yule kiongozi? Hey, umeelewa? Sasa inabidi sometimes tupate viongozi ambao watatu encourage vijana, watatupanua.
Mawazo kwa makubwa.
Sasa hivi kijana ni ukikaa kwenye kamtaji sasa mimi yani kijana hata kwenye kazi mimi nitafutia hata kufagia, yani wanaji downgrade sana. Hata kwenye mtaji utasikia hata wakaranga, utasikia mtu kama kwa mfano unataka kumsaidia kikundi kinataka kumsaidia mtu, unasema uza hata karanga, pika hata maandazi. Yani kuna vitu
Mimi nafikiri katika hiyo hoja ambayo naijenga ni sasa nafikiri hapo ni mkakati mkubwa wa kuidentify. Yani wa kuidentify fursa zetu.
Ni zipi?
Umeelewa? Yani kwa mfano unaposema kuidentify maana kwamba ni kutambulisha. Kwamba mkoa wa Dar es Salaam kuna fursa zipi? Mwanza zipo zipi? Zile fursa kubwa kubwa. Sawa, si Kigoma, si Arusha, si Mtwara, yani kote kuna maeneo yote. Sasa tukisha identify zile fursa, maana ni kwamba sasa zinakuwa kwenye database. Kwa mfano, database.
Ndio base sasa.
Mtu akiingia, cash data.
Kanzi data hiyo.
Mtu akiingia anajua kabisa kwamba kuna fursa fulani labda inahitaji mtaji fulani, au labda kuna labda hiyo dhana ya PPP ambayo unaizungumzia, au labda vile vile kuna serikali imeweka mkono wake kuna hizo fursa za kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wenyewe wanamilikiwa au wanamiliki uchumi wao. Kwa hiyo na vile vile hamasa iweze kuwa wananchi kuweza sasa kufuatilia au vijana. Kwa sababu of course lazima kama taifa tuwe na matajiri wetu wa kimkakati, tuna watu wetu. Uchumi unapomilikiwa na wazawa, Maana ni kwamba sasa ile circulation of money, yani mzunguko wa pesa unakuwa hauendi China.
Unabakia hapa hapa.
Unakuwa hapa hapa Tanzania. Kwa sasa lazima nafikiri katika hiyo yako ambayo unaojenga ni nzuri kwamba sasa vijana hawa waweze kuwaza ule mawazo makubwa. Na kwa mfano nchi zetu, mtu kama Mark Zuckerberg ameanza kuwa tajiri ya miaka 21.
Unaona?
Umeona? Yes, leo hii kuna vijana wa AI watu wana miaka 25, 27. Yaani hauhitaji kuwa na miaka 50 uweze kuwa tajiri. Sawa?
Ni kweli.
Hauhitaji kuwa na miaka 60 uweze kuwa tajiri. Utajiri unajua ipo hivi. Kila kitu unachokiona hakijatokea kama kilivyo. Kuna mipango ambayo imefanyika. Kwa hiyo tunahitaji huko mbele ya safari tuwe na matajiri ambao wana miaka 25, wa miaka 30, miaka 40. Yaani isiwe dhana kwamba ukifika miaka 60 ndio unafanikiwa.
Eti life begins at 40.
Yeah, no.
No.
Dunia ipo wazi sana sasa hivi.
Kwa kweli. Kwa hiyo jamani, viongozi wetu ambao mtakuja huko mbele, lazima tuwaze kwamba sasa hivi vijana wanaweza. Afu wewe mchungu unataka kuzungumzie fursa. Hivi unajua fursa ziko wazi. Ukizungumza na Wizara ya Kilimo, tunaagiza ngano nje ya nchi. Tunaagiza mafuta. Tunaagiza sukari. Sukari tunahitaji zaidi ya tani 600,000. Tunazalisha tani 300,000, tunaagiza nje blaza. Ushanifahamu? Yaani sisi hatuna utoshelevu wa vitu tu vikubwa vingi tu vya kimkakati ambavyo ndio huko tupachike vijana.
Tuweke vijana.
Weka pale vijana. Yaani kuna vitu tunaagiza kabisa hapa na tunatumia billions of shillings.
Kwa mfano ngano tunachukua Ukraine.
Ngano. Tunachukua Ukraine pale.
Na Urusi.
Umeelewa bwana? Kwa maana kwamba katika nchi yenye kilomita za mraba 900,000 plus. Kwa hiyo lazima yani vijana tuambukizwe mambo makubwa.
Yes.
Ukifika NBA, ligi kuu ya kikapu ya Marekani, ukiingia pale wanakutoa kwanza ukurutu kwenye ubongo. Unapelekwa hoteli ambayo unalipa karibia milioni 700 za Tanzania usiku mmoja. Ili ushtuke kwanza. Lio jambo la kawaida kwako. Yaani unafika pale chumba, yani unatumia karibia milioni 700 per night NBA pale. Baada ya hapo, yani kusafiri unatumia ndege binafsi nini, yani unatolewa. Unajua ile mindset kwamba sijui mimi sio unafika pale unaleta maubaili yako. Na ndio maana NBA pale mchezaji hakuna mchezaji anayefilisika. Kwa sababu fedha ambayo anakatwa kwa ajili ya kuwekewa kama hifadhi ya jamii yake ni nyingi sana vile vile. Wanatengenezwa hawa watu.
Mambo yanatengenezwa.
Kwa kikaa pale unafikiria kimkakati zaidi. Jamani, wino mzito ndio huo. Mzee wa lenzi kidogo, ngoja tumpe muda hapa. Tutarejea muda mchache sana ujao kuendelea.
Wino nzito.
103.1 EastAfricaRadio Morogoro.
Together tunawakilisha.
This is East Africa Radio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala, anytime, any day, keep it locked.
Kampala. 94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill. Dakika 0 tu. Tunarudi. Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa.
Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza wala safari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen for the first time ever.
Is champion of the world.
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio. Lenzi.
Of course, shukrani sana kwa kujiunga nasi popote pale ulipo Afrika Mashariki na Kati. Unatupata kupitia mitandao, unatupata kupitia vyanzo mbalimbali hapa EastAfricaRadio, kupitia frequency zote za FM, frequency modulation 88.1 FM. Lakini ukiwa katika mkoa wowote ule unatupata kupitia frequency, lakini kama utaona zinakusumbua unaweza ukaingia www.eastafricaradio.com. Pale vile vile unaweza kuona frequency za mkoa wako. Mkoa wowote ule unaweza kuniuliza kwa mkoa gani. Nairobi pale tuko 94.7 FM, lakini Kampala 99.0, Kampala Uganda pale unatupata. Na kwingineko tunasikika katika almost sehemu zote za Afrika Mashariki. Na kama upo YouTube pale tutafute kwa jina la EastAfricaRadio, na ukija muda huu utaniona mimi hapa. Utaniona mimi Godfrey Mchungu na John Lupokela. Ni muda wa Lenzi, lakini wakati huu acha nipitie baadhi ya jumbe ambazo umetuandikia kupitia YouTube channel EastAfricaRadio. Ninakuona Axmed anasema ni kweli watu wameaminishwa kwamba kama hujawa CCM huwezi kutoboa. Ndivyo watu wanavyosema. Haya ni maoni yake bwana. Unajua maoni yapigwi rungu. Maoni yake kama anavyosema. Buchosa Gula Kibereda anasema mtoto wa mzee mnyonge, wazee wa pamba kome, mti wa dhambi, Buchosa Mwanza. Ukweli uchaguzi wa mwaka huu jimbo la Buchosa na udiwani ni pasua kichwa. Gula Kibereda. Sasa bwana, karibu sana katika Lenzi. Mimi ni Samson Charles, niko na Abel Kilumbu, Kisa Daniel, tuko naye hapa vile vile mpaka majira saa 3 kamili za asubuhi. Jamani, hamjambo?
Kumekucha.
Mpo salama?
Eh.
Mekesha.
Ukiingia YouTube channel utamwona Kisa na